Mambo?
Poa, vipi?
Naomba nipimie mchele kilo 1, nigie na sukari nusu.
Poa.
Ah. Halo? Nani mwenzangu?
Mke mwenzio Nawal.
Nawali? Kaka, subiri kwanza naongea na simu kidogo. Aha. Namba yangu umeipata wapi?
Sikia, nimekupigia nina vitu vingi vya kukwambia kwa sababu ile siku ya msiba umenihuzunisha sana sana msichana. Unavyomgombea mume wakati sikuja kwa lengo hilo upo.
Kwa hiyo zumuni lako la kunipigia ni nini?
Nimekupigia nikwambie hivi, huyo mwanaume unayemuona wewe ni mwanaume, mimi sisimki naye wala sikuja pale kumgombea, ila nilikuja pale kwa kumtaka Chado, na kilichonifanya nimtake Chado, namba zake nilizopewa hazipatikani mpaka sasa hivi.
We msichana, hebu ongea ueleweke, acha kuzunguka zunguka. Sasa unanipigia mimi kuniambia mambo ya Chado. Mimi ndo Chado au mimi ni mwanamke wa Chado?
Sababu ya kukupigia, kwanza, huyo mwanaume wako anatembea na mke wa bosi wako Chado. Nimewafumania nyumbani kwa Chado kwa macho yangu, na ile siku umenikuta pale nje, Manyonga na Buda walikuwa wananizuia nisiende kuongea na Chado kwa sababu ni taarifa. Sasa basi, nakwambia wewe ili umjue huyo bwana vizuri sana, na kingine nisaidie kuongea na Chado hapo ofisini kuwa mali yake inaliwa.
Halo? Halo? Chado? Mke wa Chado anatembea na Manyonga? Mbona hivi vitu vinachanganya tena?
Aha. Mzee mmezungumza naye?
Fumba kwanza macho yako tumuombe Mungu. Au swali lako ni la muhimu sana?
Hapana.
Basi nakusikiliza.
Mimi nachoomba tu uniambie mzee kasemaje?
Ameniambia kile kitu kiko sawa. Kwa hiyo atazungumza na mwanasheria wake kisha waandae mikataba.
Wow. Umeona sasa mume wangu. Mimi nilikwambia riziki ya mtu ni riziki ya mtu tu, hauwezi ukaizuia kivyovyote vile. Angalia umekaa sio hata muda mrefu, tayari umepata kazi nyingine.
Mimi na riziki mwanzo wa chuki. Sasa sikiliza. Mbona uko na furaha sana eh?
Asante tuje kufurahi mume wangu wakati umepata kazi.
Sasa kama una furaha unahisi kama tumemshinda Ima hivi?
Pia na hicho kinachangia kwa sababu yeye aliona kama amekukomoa.
Sasa ngoja nikupe kisa kimoja au hadithi fupi sana. Kuna siku moja kuna mtu mmoja aliamka asubuhi sana akavaa nguo zake za mazoezi kwa ajili ya kukimbia. Lakini sasa akiwa njiani hivi anakimbia, ilikuwa kila anayekutana naye anafanya mazoezi ya kukimbia anampita kwa kasi. Sha, anapita. Wa kwanza kampita, sha, wa pili sha. Yaani ingawa watu walikuwa washindani na yeye, lakini yeye moyoni mwake alijiwekea kushindana nao. Umeona eh? Kwa akawa anawapita kila anayemkuta anampita, anampita, anampita mpaka akafika huko ambako amefika. Akajipongeza sana kwamba mimi mwamba. Yaani hakuna mtu ambaye ananishinda kwa kukimbia. Umeona? Sasa akataka kurudi nyumbani kwake. Guess what? Akawa amepotea. Ile njia aliyotokea tena haikumbuki. Maana yeye alikuwa anakimbia tu ajui anaenda wapi. Akaanza kuwauliza hao hao wanaofanya mazoezi. Bana, nataka kurudi nyumbani kwangu, hapa napita wapi? Hapa napita wapi? Umeona? Kwa hadithi inatufundisha kwamba tukimbie mbio zetu. Tusishindane na vitu ambavyo havishindani.
Ushindane na watu ambao hawashindani. Fanya mambo yako yanayokuhusu, mwisho wa siku kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo tusishindane na hii mara, tusije tukapotea, mke wangu.
Haya, nimekuelewa baba Hadis.
Hebu simama, kuna jambo tuliongea. Hivi baada ya kunipita hasira zako zote zimeisha? Dishani, naumia sana ninapotumia nguvu kubwa kukuaminisha kwamba napambania hizi mali, lakini wewe huoni. Lakini mimi ninajua hiyo sio akili yako. So nakuomba mdogo wangu, rudi kwenye akili yako.
Sina kinachonifurahisha kutoka kwako mpaka kila ninapokuona nikuchekee. Nina wasiwasi mkubwa sana kuendelea kuishi humu ndani. Na isitoshe usiku nakuona kwenye ndoto ukinikaba.
Dishani, huyo sio mimi. Huyo ni Chado mdogo wangu. Chado anafanya vitu vingi nyuma ya pazia tusivyovijua. Anatumia mpaka uchawi kutugombanisha. Anavaa sura yangu ili wewe uendelee kunichukia. Mimi nimeenda kwa mtaalamu, ameniambia vyote. Hata wateja kwenye kampuni yangu ni yeye anazuia. Usichokijua, baada tu ya kurudi na kutumia dawa za mganga, nimepigiwa simu na secretary kwamba kuna tenda zimeingia. Ni nini kinaendelea unadhani kama sio uchawi? Na isitoshe ameanza kuchukua mpaka wateja wangu anaweka nao vikao.
Mimi hata uongee kwa ushahidi, sijai kuona ubaya wa Chado. Lakini wewe Kaima nimeshuhudia. Yaani una roho mbaya sana wewe.
Ipo siku utaelewa tu nini ninachopambania. Hata kama umerogwa, huo uchawi ipo siku utaisha.
Basi ilibidi uende hospitali. Imekuwaje tena nimekukuta hapa? Kwa sababu mimi nitegemea sikukuta umeenda hospitali.
Nimeenda au tumeenda?
Umeenda? Umeenda na nani?
Nimeenda na ndugu yako.
Ndugu yangu vipi yani?
Mume wangu. Wewe si uliniambia unataka utengeneze ndugu zako kutumia damu yako mwenyewe. Kwa hiyo mimi kwa sasa mimi ni mjamzito.
Kwa hiyo wamekuona mjamzito?
Kweli bwana.
Sitaki mimi bwana. Acha bwana, wamekuona kweli mjamzito?
Yeah.
Ah, mimi sitaki bwana. Wewe.
Eh.
Sha. Ah, bwana mimi sitaki bwana. Ah. Wewe. Mimi. Baby. Acha bwana mambo yako. Mtoto. Wamekwambiaje wamekwambia taratibu au kwa nguvu?
Umeniambia taratibu.
Unaniba. Wewe. Ah. Safi. Safi. Kuna dadeki. Safi. Dadeki. Nani?
Yeah.
Anaitwa nani? Toto hili nani hili? Safi. I love you, baby.
I love you too. Nakupenda pia mume wangu.
Bi mkubwa. Bi mkubwa. Bibi Ngwengwe.
Haya, wewe nani kakwambia uje nyumbani kwangu? Sinaongea na wewe?
Mama, hata kama nimekosea, lakini sio kwa kuniadhibu kama hivi. Kosa langu mimi nini mama? Hata kama nimekosea pakubwa, alitakiwa niambie. Kulikuwa na mambo anayonifanyia Debora.
Hivi kuna mengine au ni yale yale umeamua kuyapaka rangi?
Mimi sikuja kwa dharau, sawa? Inatakiwa usinionyeshe dharau. Mwanao ameleta miayusho, kwa hiyo nimekuja kukushtakia.
Kwani wewe si unakuja hapa nyumbani kwangu kwa mara ya pili? Mara ya kwanza ulipokuja nilikwambiaje? Au mwenzetu una ugonjwa wa kusahau? Unaweza kuniambia ni kipi kipya Debora alichokifanya mpaka wewe ukaamua kuja hapa nyumbani?
Yaani mwanao nimemkuta na bosi wangu kwenye gari. Yaani ina maana washakuwa wapenzi. Ina maana Debora ananiacha mimi leo?
Mrambeshi, jiwe walolikataa washi ndio limekuwa jiwe kuu la pembeni. Na wao ukisema cha nini, wapo wanaojiuliza watakipata lini. Na vita vya panzi, furaha kwa kunguru. Hivi unaweza ukaniambia ni mwanaume gani anaweza kumuuza mwanamke anayempenda? Haya sasa, biashara ndo tayari imeshamkolea. Jiandae kukivuna kile ambacho umekipanda. Na wakati mimi naumia ndani ya moyo wangu kwa biashara anayoifanya mwanangu, wewe ulikuwa mstari wa mbele kusema kwamba mimi ninakosea kumwambia Ngwangwe mama yake anajiuza. Kumbe ulikuwa unataka ninyamaze, alafu wewe uendelee kumuuza na kujipatia pesa. Sasa usichokijua Mrambeshi, umalaya ni kama msumeno, unakata kote kote, unaanzia nje mpaka ndani. Na ninavyokuchukia wewe kijana kwa jinsi ulivyoniharibia mtoto wangu pamoja na mjukuu wangu. Sidhani kama ungenyanyua kwa watu zako na kuzileta humu ndani eti kuja kuniomba nikuombe msamaha. Mrambeshi, nakuchukia zaidi ya neno, nakuchukia. Mpumbavu mmoja wewe.
Mimi siondoki hapa mpaka arudi.
Utajua mwenyewe, ila kaa ukijua ninakuchukia toka ndani ya moyo wangu. Yaani sipendi hata kukuona wewe shetani wewe.
Wow, baby.
Jamani. Jamani. Nataka mpaka atikisike hapo. Karibu bibi wangu.
Vipi mama watoto, umeshindaje?
Nimeshinda vibaya mume wangu. Sijakuona toka jana, basi sina hata amani.
Ah, mke wangu, si unajua tena kazi ni nyingi, lazima kutoka tupate chochote kitu. Naona kitumbo kinazidi kujaa tu.
Jamani, hasa ulivyonipa mimba ulitegemea kisijai. Kinakuwa mume wangu.
Hamna. Haya, leo ulikuwa umesimama na nani?
Mke wako huyo ndo kakwambia nilisimama na mtu eh? Nilijua tu.
Na ndio maana nimekuuliza leo ulikuwa umesimama na nani?
Ina maana mimi nisisimame hata na wauza mboga mbuzi. Ina maana kunipa hii mimba ndio imekuwa mateso kwangu. Uliniambia mke wako ashiki mimba mbuzi. Mimi sikukulazimisha unipe hii mimba. Sasa kwa nini unanifanyia yote haya baada ya mimi kukubebea huu ujauzito?
Hapana mke wangu, usiseme hivyo. Nimekuuliza kwa sababu mke wangu aliniambia amekuona umesimama na mtu.
Nimesimama na muuza mboga.
Jengo kama unavyoliona hili jengo ni jipya. Linahitajika kufungwa CCTV camera pamoja na viyoyozi. Tumekabidhiwa full package, yani jengo zima. Na mpaka wameamua kufanya hivi, tumezo wametuamini. Na ndio maana wakaja. Sasa Buda, naomba niongee kitu kimoja. Kumbuka hii ni kazi yangu ya kwanza. Na mimi mpaka nimekuchukua wewe, it means nimekuamini tena sana kutokana na vyeti vyako vinavyojieleza, kutokana na professional yako na uzoefu uliokuwa nao. Sitokuwa tayari kuvumilia upumbavu wa aina yoyote ukanipelekea mimi kugharimu kazi yangu. Hilo sitokuwa tayari kulifumbia macho kabisa. Naomba kazi ifanyike kwa ubora wa hali ya juu na kwa haraka, ili mradi hata kesho na kesho kutwa tupate kupata tenda nyingine. Kwa Kwa sababu tutakavyowafanyia hawa kazi nzuri na iliyokuwa imara na nzuri kabisa yenye ubora, hawa ndio watakuwa kama mawakala wetu. Hawa ndio watakuwa kama mashahidi. Kwa sasa naomba, nasisitiza sana. Kwa hili sitotaka masiala, naomba ufanye kazi kwa bidii kwa sababu nimekuamini na ninajua una uzoefu. Sitohitaji na sitokuwa tayari kufumbia macho upumbavu aina yoyote utakayotokeza. Na imani mimi na wewe tumeshaelewana.
Kwanza bosi, nashukuru kwa kuniamini na nakuahidi nitafanya kazi ya kutosha na hautaona tatizo lolote bosi wangu.
Basi hiko ndo ninachokihitaji kutoka kwako. Yaani hiko ndo kikubwa ambacho nakihitaji kutoka kwako. Na nitafurahi sana nikiona wafanyakazi wangu mnatenda kazi kwa bidii na weledi wa hali ya juu.
Asante sana.
Kwa kuhusu hilo halina shaka ndani yake. Na imani kila kitu tumeshaweka sawa.
Nitafanya kazi kwa bidii bosi wangu.
Ina maana mimi nisinunue hata mboga? Basi wewe unakuja kuninunulia wewe.
Hapana mke wangu, usifike mbali. Yule ni wivu tunajua unamsumbua. Na hiyo mimba ndo kabisa unazidi kumchanganya.
Mbuzi, mimi nachoka na hii mimba. Ingekuwa bado changa ningeitoa.
Hapana mke wangu, usiseme hivyo. Mke wangu, unajua jinsi gani ninavyokupenda. Nakupenda wewe pamoja na kiumbe changu kilichokupo ndani ya tumbo lako. Nakupenda mke wangu. Kweli.
Eh? Oya we vipi babu? Si nishakukataza kuhusu kukanyaga maskani wewe?
Debora, leo nimeumia sana. Sikutegemea kukuta mazingira kama haya. Kwa nini unanifanyia hivi?
Sasa umeumia kwa lipi? Hmm? Yaani ushindwe kuumia, mimi kulala na yule jamaa uje umie kwa sababu umenikuta naye kwenye gari? Au unaumia kwa sababu ile hela haikupita mikononi mwako na unaongea kwa masikitiko hivyo, wewe kama nani?
Leo unaniuliza mimi nani? Ina maana hujui kama mimi ni mpenzi wako, si ndio?
Mpenzi wangu? Nilikuwaga nasikia wauni wana mapenzi ya kweli, kwamba muuni akikupenda amekupenda kweli. Kumbe sio kila muuni bwana. Yaani unavyoonekana wewe, siku ukipata pesa we ni bonge moja la tozi mlamba lipsi wewe. Maisha ya umaskini ndio yamekufanya uishi maisha ya kiuni kiuni. Unaniita mpenzi wako alafu unaniuza kwa mashemeji zangu. Wewe, mimi nimetokea kwenye mikono ya pesa. Sina tamaa na pesa. Ningekuwa na tamaa tamaa na pesa, nisingeishi hapa nyumbani kwa Bibi Ngwengwe. Mimi nimekutana na wewe, nikasema nimekutana na maskini mwenzangu, tujitafute tafute kidogo kidogo. Kumbe nimekutana na jamaa na tamaa si kisenge.
Jamani, kuna mtu anajua password ya mpenzi wake lakini hajui chochote kuhusu ngozi yake. Unakuta mtu ana cleanser 3, toner 4, moisturizer kibao, lotion za kumwaga, sunscreen za kutosha, lakini ukimuuliza ngozi yako ni oily, dry au combination, anakuambia sijui, nimefuata tu ushauri kutoka TikTok. Sasa basi, Glowspot Cosmetics tumekataa kabisa mambo ya kubahatisha. Njoo tupime ngozi yako kwa AI Skin Analyzer Machine. Ndani ya muda mfupi utajua hali halisi ya ngozi yako, kama ni normal, oil, kama ni dry, kama ni combination au kama ni sensitive. Halafu tunakushauri bidhaa zinazokufaa wewe na sio jirani yako wala influencer wako wa Instagram. Na huu ni ujumbe wangu kwa wafanyabiashara wa vipodozi. Kama unataka wateja waingie dukani kwako na kusema wow, hapa kweli ni professional, Basi unahitaji AI Skin Analyzer Machine. Mashine hii inasaidia kuvutia wateja wengi zaidi, kujenga uaminifu, kuuza bidhaa kwa uhakika na kufanya duka lako lionekane level nyingine kabisa. Kwa kifupi, badala ya mteja kusema nipe chochote kinachong'arisha, hii mashine inamwambia ni nini hasa ngozi yake inahitaji. Karibu Glowspot Cosmetics leo. Njoo upime ngozi yako, au kama wewe ni mfanyabiashara, njoo uchukue mashine yako. Glowspot Cosmetics, hapa hatubahatishi. Ngozi kwanza ipimwe, kisha bidhaa ifuate. Tunapatikana Ubungo, stendi ya zamani ya mabasi, jengo la East Africa Commercial and Logistics Center. Tupigie 0786 18 98 44.